Siku moja baada ya serikali kutangaza kuondoa masharti ya kuvaa barakoa katika maeneo ya hadhara, wafanyabiashara waliokuwa wakiuza bidhaa hizo wameanza kukadiria hasara.
Naam, katika maduka mengi jijini Nairobi, maelfu ya maski zimesalia bila wanunuzi.
Na Ben Kirui alipiga piga mtaa hapa taarifa yake.
Kwa muda wa miaka 2, mfanyibiashara Ann Gichuhi amekuwa akiuza barakoa katika barabara ya Shikarume Lane, eneo la River Road hapa jijini Nairobi. Duka lake la jumla kama ya wafanyabiashara wengine limejaa bidhaa hizo ambazo hadi jana zilikuwa zikinunuliwa kama njugu karanga.
It has been a booming business. Now since the government has subsidized the selling of the masks, now we are planning on the way forward, which we have not even decided on what we are going to do.
Hiyo jana Wizara ya Afya ilitangaza kuondoa masharti ya kuvaa barakoa katika maeneo ya hadhara, hatua iliyoafikiwa kutokana na kupungua kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona kwa kiwango kikubwa. Ni hatua ambayo sasa imeathiri pakubwa biashara ya uuzaji maski.
We have a stock of like 200, over 200 or 250,000 worth. Today, ile flow tulikuwa nayo ya asubuhi, wale watu walikuwa naagiza mask asubuhi, kuna mtu alirespond. Some are even calling you to ask you even for the stock that you had sold them, where you are going to take them to. They're asking whether they are coming, they can be able to bring them back, but which we cannot be able also to take them back because we don't have anywhere to take them.
Awali Ann alikuwa anajihusisha na biashara ya kuuza bidhaa za elektroniki kabla ya kunyakua fursa iliyojitokeza baada ya kuzuka kwa janga la COVID-19. Mita chache kutoka kwa Ann ni duka la jumla la mzee Peter Onduko. Kitambo alikuwa anahusika na uuzaji wa bidhaa za shule. Tangazo la Wizara ya Afya likimpata ghafla.
Tumejiwekeza kwa mambo ya mask na shida sasa hatujui hizi mask kama watu hawatavaa tutapeleka wapi.
Mikakati ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ilipowekwa na serikali kama vile kuvaa barakoa, wafanyabiashara kama vile Peter Odongo walivuna pakubwa, lakini sasa shughuli tele ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kila siku katika duka hili zimepungua.
Nakuaga na wateja kama not less than 50, but today hata moja, hata wawili, hakuna kitu tumeuza complete.
Wafanyi biashara waliogeukia uuzaji wa barakoa, hata hivyo, wanasema wamenufaika pakubwa kutokana na fursa iliyojiri. Mwelekeo wao kibiashara ni kurejelea yale waliokuwa wakifanya mbeleni. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.